Samaki ni kitoweo kinachopendwa na walaji wengi hapa nchini, ambapo inakadiriwa kuwa kwa mwaka kila Mtanzania anakula kilo 8 za samaki. Kutokana na kupendwa kwa kitoweo hicho, baadhi ya wafanyabiashara wanatumia nafasi hiyo kuvua ama kuingiza samaki kutoka nje ya nchi kinyume na sheria. Kutokana na changamoto hiyo, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina ameteketeza tani 11 za samaki wanaodaiwa kuwa na sumu wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 60 ambapo wameingizwa nchini kinyume cha sheria.
Pia Watanzania kwamba wako salama. Hakuna namna yoyote ambayo mazao ya uvuvi yanaweza kuwafikia yakiwa hayajakidhi masharti, yakiwa hayajapimwa na kuthibitishwa. Ni kweli kabisa kama samaki hao wangeweza kupita wakaenda sokoni, wangeweza kuleta madhara makubwa kwa wananchi. Wangeuzwa kwa bei ya chini, kila mtu angetamani kununua, lakini wananchi wangeenda kupata madhara makubwa ya kiafya. Sasa niwahakikishie Watanzania wako salama, na ndio maana wizara yangu muda wote inatembea huku na kule, inafanya operation na doria za kila wakati kuhakikisha kwamba mambo haya hayatokei na hakuna mtu atakayepata nafasi ya kuweza kupenyeza bidhaa zake zisizoruhusiwa kwenda sokoni.
Awali mkurugenzi msaidizi wa kitengo cha uvuvi Mchama Marwa anaeleza kiwango cha sumu kilichokuwemo ndani ya samaki hao.
Samaki hao si salama kwa sababu zilikutwa na mabaki madini tembo aina ya zebaki, yani mercury, na viatilifu yani pesticides aina ya DDT na methoxychlor. Matokeo ya maabara yalikuwa ni kama yalivyosomwa hapo juu, lakini kemikali ya mercury ilikuwa na matokeo ya parts per billion 690, ambapo ikifika 500 inatakiwa kuchukua hatua. Kwa hiyo ilikuwa imeongezeka sana.
Dalil Saidi, TBC, Dar es Salaam.